Maombi ya kuombea watu wenye shida kupata watoto, yaani wale wenye changamoto ya uzazi. Nimepokea vilio vya wanawake wengi wakihitaji kupata watoto, nao wakitamani kuitwa mama, lakini jambo hilo limekuwa ni gumu. Wamehangaika kwenye hospitali mbalimbali, imeshindikana. Wameweka tumaini lao kwa Mungu, lakini baadhi ya watu wamekata tamaa kabisa. Maneno ya watu yamewaambia kwamba haitawezekana kupata watoto. Magonjwa ya kisasa na magonjwa ambayo yamekuwa yanalipuka wakati huu yamekuwa yakileta hofu. Wengine wameambiwa na uvimbe kwenye vizazi, wengine wameambiwa wana magonjwa sugu kwenye eneo la kizazi, wengine wamejikatia tamaa kabisa. Mwingine akaniambia, mchungaji, naomba uniombee rehema, nimediriki mpaka kulala na mganga wa kienyeji lakini imeshindikana. Nimekuwa kwenye wakati mgumu sana, ndoa yangu imekuwa hatarini. Nataka niseme jambo hili ya kwamba Mungu anaweza kufanya yale mambo ambayo wanadamu tumeshindwa kuyafanya, wanadamu tumeshindwa kuyatenda. Mungu anaweza kuyatenda mambo hayo. Faraja ya andiko inatoka kwenye kitabu cha Isaya sura ya 54 mstari wa kwanza. Imba wewe uliyetasa, wewe usiyezaa, paza sauti yako kwa kuimba, piga kelele wewe usiyekuwa na utungu, maana watoto wake aliyeachwa ni wengi kuliko yeye aliyeolewa, asema Bwana. Anaendelea kusema maneno haya, panua mahali pa hema yako. Neno panua mahali pa hema yako ni neno la kiimani ambalo linakutia moyo hata kama huoni matokeo leo, lakini usikate tamaa. Mungu ni mkuu sana. Hata kama majibu ya daktari yamekuwa si majibu ya kufurahisha familia, lakini lipo jibu la Mungu ya kwamba inawezekana. Hata kama kuna watu walikufunga ili usizae, ili usifanyikiwe, natamka katika jina la Yesu Kristo, au ni wanadamu tu, kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Mungu, na amuru hilo tumbo lifunguliwe. Kama kuna vifungo vyote vile vimekufungia, vikuachie kwa jina la Yesu Kristo. Basi wakati huu gusa mkono kwenye tumbo lako, naenda kukuombea. Bwana Mungu, ninaomba rehema kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya mama huyu ambaye amegusa kwenye tumbo lake. Naomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa ajili ya mwenza wake. Pengine walikosea kwa kukufuru, pengine walisema maneno ambayo hayafai mbele zako. Naomba usamehe Bwana.
Pengine kipindi cha
Ukuaji walifanya machukizo mbele zako Baba, naomba msamehe na uwasamehe katika jina la Yesu Kristo. Pengine wazazi ambao walikuwa wamewatoa kwenye matumbo yao walitamka maneno mabaya kwa sababu ya maudhi ya watoto. Baba, ninaomba msamaha. Kama kuna lolote lile ambalo limekuwa ni kwazo au chukizo mbele zako, ninatubu Bwana kwa ajili ya mtu huyu, naomba umsamehe katika jina la Yesu Kristo. Hata sasa Bwana, kama kuna mkono wa mtu ambao umefunga tumbo hilo, naenda kila kinyume nao. Natuma nguvu ya Mungu hapo ulipogusa kwenye tumbo hilo. Nguvu ya Mungu inashuka sasa, inaenda kuondoa kila kazi za shetani, inaenda kuondoa kila roho za giza, magonjwa ambayo yameonekana kidaktari, uvimbe ambao umeonekana ndani yako, ninauharibu kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo unayezuia mtoto kupatikana, unayeua hizo mbegu, unayeua hayo makusudio ya Mungu, ninakuondoa kwa jina la Yesu Kristo. Huko mwingine unasikia maombi haya, umekuwa ukiota ndoto za kishetani, umekuwa ukiota ndoto za giza ambazo zinapelekea kuvuruga kusudi la Mungu. Wengine mmekuwa na majini mahaba yamekuwa yakiharibu makusudi ya Mungu. Navunja kila wanaume wa kipepo, maagano ya kipepo ambayo yamesimama mbele yako, na yaharibu kwa jina la Yesu. Natuma moto hapo unaponisikia, nguvu ya Mungu inashuka kwenye hilo tumbo. Utaona kuna vitu kama vinachemka, utasikia mwili kutetemeka, utaona kama kuna vitu vinakuachia katika jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inashuka hapo. Natuma moto, nateketeza kila roho za giza, nateketeza kila mipango ya shetani. Toka, achia tumbo hilo, toka, achia tumbo hilo, toka, achia tumbo hilo, toka, achia uzao huo, achia kizazi hicho, kila uvimbe kwenye kizazi, kila roho za mashambulizi, tumbo hilo kwenye kizazi hicho, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja. Hayo magonjwa kwenye mji wa kizazi nayaondoa kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu. Mwingine unapata mimba, mimba zinaharibika. Ewe roho ya giza unayekula watoto, unayevuruga, toka, achia. Kuanzia wakati huu ninakuondosha, kuanzia wakati huu ninakukataa, kuanzia wakati huu ninaharibu kazi zako zote. Achia mwili huu, achia mwili huu, achia mwili huu. Huna mamlaka kwa jina la Yesu. Toweka kwa jina la Yesu, toweka kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inashuka hapo, moto unapita hapo, moto unapita hapo, kwenye kitovu chote, kwenye tumbo lote, mji wa kizazi wote, mji wa mimba wote, napeleka moto, natuma moto sasa, natuma moto sasa. Achia watoto hao wa kike kwa kiume, achia mfumo wa uzazi huo, achia mfumo wa uzazi huo, achia mfumo wa uzazi huo. Kama ni laana kutoka kwa mwenza wako, na iharibu kwa jina la Yesu. Na vunja vunja, ninapiga kwa jina la Yesu. Unayezuia kusudi la Mungu, ninakuapisha, achia. Kama kuna vitu umemlisha mtu huyu, na vitapisha sasa. Tapishwa uchawi wote, tapishwa uganga wote, tapishwa mizimu yote, ikataro ya kucheleweshwa, mimba kuharibika, Toka roho ya giza, toka roho ya giza, toka roho ya giza, toka roho ya giza. Achia mtu huyo akazae, achia mimba hiyo, achia mimba hiyo, achia tumbo hilo, achia kwa jina la Yesu. Natamka uzima kwako, natamka uponyaji kwako. Pokea uzima, pokea uponyaji kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila makusudio ya shetani yaharibiwe kwa jina la Yesu. Makusudio ya giza ninayaharibu kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Hizo roho za giza zinakimbia, zinakuachia, zinakuachia, zinakuachia. Natuma moto hapo hapo, moto, moto, shambuliwa, shambuliwa, shambuliwa. Achia kwa jina la Yesu Kristo. Ninafunga kila mipango ya giza. Uko mwingine unasema, mtumishi wa Mungu, sioni siku zangu kama wanawake wengine, zimeharibiwa kabisa. Nakomboa hizo siku zako, nakomboa hizo tarehe zako, nakomboa hiyo kawaida ya wanawake kwa jina la Yesu Kristo. Adui asifanyikiwe kwa ajili yako. Nafunga kila mipango ya giza. Ninakuombea Mungu akutetee. Pokea neema na ulinzi wa kimungu, pokea kibali na nguvu za Mungu ziwe juu yako kwa jina la Yesu. Nuru ya Bwana ikuangazie, mkono wa Bwana ukutetee. Pokea watoto wa kike kwa kiume kwa jina la Yesu Kristo. Natamka kufanyikiwa kwako, natamka kuinuliwa kwako, natamka ukapokee sawa na haja ya moyo wako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akupatie mapacha, Mungu akupatie watoto wa jinsia zote katika jina la Yesu. Mungu akujibie hicho kilio cha muda mrefu, Mungu akijibie katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini Mungu amekuhudumia kupitia maombi haya. Unatamani uwe mmoja kati ya wale wanaoendelea kupokea maombi kila siku na kila ninapotoa. Unaweza kuwasiliana nami kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au ukatembelea YouTube channel kwa kuandika mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Naamini kabisa Mungu atakuhudumia kwa maombi nayoyatoa kila siku. Ubarikiwe sana na uwe na wakati mzuri.